Na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, ninakushukuru Mungu wetu katika jina la Yesu kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako mkuu kwenye maisha yetu Bwana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne ya leo ambayo Bwana umetupa tena ya kwamba twende tukakutumikia wewe. Tunakushukuru sana Mungu wa rehema ambaye umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Mungu kwa kutufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na tunakushukuru kwa ajili ya Jumanne hii nzuri sana ambayo Roho Mtakatifu umetupa ili tukaweze kukutumikia wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametupa neema ya nafasi hii nzuri tena ili tukaweze kumtumikia, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tumeendelea kuambatana pamoja, nikushukuru sana wewe ambaye tumeendelea kuombeana, nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukitutakia mema. Mungu akubariki, na nitumie nafasi hii ni uandae moyo wako, roho yako, nafsi yako na mwili wako kwa ajili ya maombi yetu ya kinabii ya mwisho wa wiki, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wiki hii tunataka tukatembee kwa viwango vingine katika maombi yetu. Kwa hiyo jiandae, tutakuwa na maombi ya kufunga masaa 12. Mimi ninakusihi katika jina la Yesu, hebu jiandae ili tukaweze kujumuika pamoja kwenye maombi haya. Tumekuwa tukijifunza na wewe kwa habari ya uinjilisti. Hili limekuwa ni somo letu la msingi la kuanza nalo mwaka, na Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu sana kutuhudumia, na nikualike pia leo tena tutaendelea na somo hili. Jana nilikuwa nagusia kipengele kwamba ishara, miujiza na maajabu huwa vinaambatana na uinjilisti. Huwezi ukatenganisha injili na ishara, miujiza na maajabu. Huwezi ukatenganisha injili na uponyaji. Huwezi ukatenganisha injili na matendo makuu ya Mungu. Huwezi hata siku moja. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 27 mpaka 31, neno la Mungu nasema, maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na miujiza na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, kanena neno la Mungu kwa ujasiri. Mpendwa mwana wa Mungu, okay, kabla sijaeleza hiki ambacho ninatamani nizungumze leo, nitoe preamble ya hiki kitu ambacho tumetoka kujifunza, tumetoka kusoma somo hili, jinsi ambavyo wenzetu kwenye kanisa la kwanza la Agano Jipya walipomlingana Bwana, Biblia inasema walipomwomba Mungu mahali pale walipokuwa wamekusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kipimo chetu mojawapo ya uombaji ikiwe hiki, tuone mazingira yetu yakitikiswa na nguvu za Mungu sivyo kwa kawaida. Maombi yetu, makusanyiko yetu ya maombi kwenye fellowship zetu, kwenye vikundi vyetu vya maombi, kwenye makanisa yetu ya mtaa, kanisa yetu ya nyumbani, tutamani nguvu za Mungu kutikisa mazingira yetu, tuone watu wakijaa na Roho Mtakatifu. Hiki ni kipimo kizuri, lakini ni dhamira yangu ninataka nizungumze kwa habari ya ishara, miujiza na maajabu. Huwezi ukaitenganisha na Injili, huwezi ukatenganisha na Injili. Na niseme tu hivi kwamba miujiza kwa sehemu yake huwa inasababisha wanadamu wasiomwamini Yesu waweze kumwamini Yesu na waweze kuokoka. Petro aliomba kwa ajili ya uponyaji wa kiwete mmoja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 mpaka ule wa 11. Wakati walikuwa watumishi wa Mungu Petro na Yohana wakienda hekaluni kwenda kusali, Biblia inasema wakakutana na kiwete mmoja kwenye lango la lile hekalu. Yule kiwete kazi yake, Biblia inamsimulia kwamba alikuwa pale kwa ajili ya kuomba sadaka kila siku. Na Petro kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yule mtu alivyowaomba kwa habari ya sadaka, Petro aliongozwa kumponya kiwete yule. Tukio hili liliwaleta watu kusikiliza mahubiri ya mitume, ilisababisha watu kuja na hatimaye watu wengi waliweza kumpokea Bwana. Hebu acha tusome kidogo haya maandiko ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa pili mpaka ule, wacha nianze kuanzia mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 6 saa 9. Mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu alivyowaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka kwenye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa mshangao, wakamstajabia mambo yote yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Selemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mpendwa mwana wa Mungu, Biblia inasimulia tukio hili litusaidie sisi pia tuweze kumwamini Yesu aliyekufa msalabani, ambaye bado anatenda kazi kama leo. Kama leo bado Mungu anatenda kazi vile vile. Kiukweli kabisa, Mungu bado hajabadilika. Kristo bado hajabadilika. Mpendwa mwana wa Mungu, Kristo bado hajabadilika. Mimi ninasadiki Kristo bado hajabadilika. Ni sisi tu kuamua kumlingana Bwana. Tukio hili lilipotokea lilikuwa ni tukio la mshangao sana. Mimi ninaamini hata sisi Lindi tungeshangaa, hata sisi Mtwara tungeshangaa, hata Dar es Salaam ingeshangaa, hata Dodoma ingeshangaa, hata Mwanza ingeshangaa, hata Amerika ingeshangaa, hata Ulaya ingeshangaa. Mahali popote tukio hili lingeshangaza mamilioni ya watu, na watu wangetamani kujua ni nini hasa kimetokea kwa ajili ya huyu mtu ambaye tumezoea kumuona Kariakoo akiomba, tumezoea kupita pale Kariakoo kila siku anatuomba sadaka, tunampa sadaka. Imekuwaje leo tunamuona akirukaruka hekaluni akimsifu Bwana? Tukio hili lingeshangaza binadamu yeyote yule mwenye akili timamu, ingeshangaza. Kwa hiyo hata hawa watu pia tukio hili liliwashangaza, lakini Roho Mtakatifu akitaka kuthibitisha ya kwamba Yesu yupo pamoja na watumishi wake, maana Yesu mwenyewe alikuwa ametangulia kuambia ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Huyo Yesu yule yule yuko pamoja nasi pia leo, Jumanne leo yuko pamoja nasi. Yesu yule yule aliyekuwa akiponya juu ya kina Petro, juu ya kina Yohana, juu ya kina Paulo, bado pia anaponya hata leo. Hajawahi kubadilika ndugu, hajawahi. Sisi twaweza kubadilika, lakini Yesu hajawahi kubadilika. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa kutaka kudhihirisha nguvu ya jina la Yesu, jina ambalo litupasalo wanadamu wote kuokolewa kwalo, Jina ambalo Yesu Kristo baada ya kuwa amekufa na kufufuka na ushindi ule alipokuwa amezibeba zile funguo za kuzimu na mauti, Biblia inasema kwamba Mungu Baba aliliadhimisha jina la Yesu, likawa inasema kwamba akampa jina lipitalo majina yote, ili kupitia jina hilo vitu vyote vya mbinguni na duniani vipige magoti juu yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akitaka kuthibitisha, akitaka kuliadhimisha jina la Yesu, ambavyo pia ndivyo ambavyo Mungu hata leo anataka kuliadhimisha jina la Yesu, anataka kulitukuza jina la Yesu, anataka utukufu wa jina la Yesu uweze kujulikana juu ya wanadamu wote. Ameendelea kufanya ishara, miujiza na maajabu kama alivyofanya juu ya Petro na Yohana. Biblia inasema Roho Mtakatifu akitaka kulithibitisha hili, akaamua kuachilia muujiza huu. Kuna namna watumishi wa Mungu, makanisa yetu, huduma zetu, fellowship zetu, makundi yetu ya maombi, kuna namna Mungu anataka kulidhihirisha jina lake, anataka kulitukuza jina lake kupitia sisi. Na kwa sababu hiyo huwa anasababisha miujiza kuweza kutendeka. Huwa anasababisha miujiza kuweza kutendeka. Anasababisha miujiza kuweza kutendeka kwenye maisha ya wanadamu. Anasababisha miujiza kuweza kutendeka, mpendwa wangu. Anasababisha miujiza kutendeka. Anasababisha miujiza kutendeka ili aweze kuliadhimisha jina lake. Tukio hili pia Yesu alilitengeneza ili aweze kuliadhimisha jina lake, aweze kujitukuza, aweze kujidhihirisha kwamba yeye yupo katikati ya watumishi wake. Maana Yesu anasema alipo mtumishi wangu mimi nami nipo. Kwa hiyo Mungu anatamani kujidhihirisha. Ndivyo ilivyo watumishi wa Mungu leo katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Yesu anataka pia kujidhihirisha. Anataka kujidhihirisha katikati ya wanadamu. Anataka kujidhihirisha kabisa kwamba yuko pamoja nasi. Anataka aendelee kufanya ishara, miujiza na maajabu ili aweze kulidhihirisha jina lake. Biblia inasema akina Petro kwa kugundua hilo kwamba Yesu yuko mahali popote pamoja nasi, akitaka kulidhihirisha kusudi lake, akitaka kulitukuza jina lake, akina Petro wakiwa wamejiconnect na Roho Mtakatifu wakasema, huyu mtu anapaswa kuponywa, atoke kwenye mateso haya ambayo kila siku anabebwa na watu kuletwa kwenye mlango huu ili kuomba sadaka. Kwa nini Mungu asimponye ili aweze kumtumikia Mungu? Kwa nini Mungu asimponye aweze kusimama na familia yake kuihudumia? Kwa nini Mungu asimponye? Sikiliza mpendwa mwana Mungu, kuna watu Mungu anataka akutumie wewe uliokoka aweze kuwatoa kwenye mateso. Wamesumbuka kwenye mateso kwa muda wa miaka mingi, anataka kuwasaidia. Kijana huyu, ndugu huyu alikuwa amezaliwa akiwa kiwete toka kwenye tumbo la mamaye, lakini Yesu akataka kumsaidia. Yesu akataka kumweka huru. Yesu akataka kumfungua, na alipokubali, Biblia inasema akawa mzima, akaweza kuwa mzima kabisa. Ndivyo ambavyo Kristo anatamani pia kututumia mimi na wewe, kuwatoa watu kwenye mateso mbalimbali, kuwatoa watu kwenye shida, kuwatoa watu kwenye kila aina ya adha ambayo Yesu anataka kuwasaidia. Biblia inasema katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8, kwa kusudi hili Kristo alikuja hapa ulimwenguni kuzivunja kazi za Ibilisi. Ibilisi ametesa watu sana, mpendwa mwana wa Mungu. Amesumbua watu sana katika jamii zetu, amesumbua watu sana kwenye maisha yetu. Anatamani Yesu Kristo kwa nguvu na kwa Roho wake Mtakatifu aweze kuyaweka mazingira yetu huru, aweze kutuponya, kututoa kwenye mateso, kututoa kwenye vifungo, kututoa kwenye mateka, kututoa kwenye adha. Watu wako kwenye mateka mengi sana kwenye dunia hii ya leo. Watu wako kwenye ufungo mwingi sana kwenye dunia hii ya leo. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna vitu ukivisikia unaweza ukaogopa sana. Unaweza ukaogopa sana. Kuna watu wamefungwa, mpendwa wangu, wamefungwa biashara zao, wamefungwa akili zao, ndoa zao zimefungwa, zinahitaji msaada wa Mungu. Mimi na wewe tuliokoka ni vitendea kazi ambavyo Bwana Yesu anataka kuvitumia kwenye majira haya ya nyakati hizi za siku za mwisho, na hasa katika mwaka huu 2024, na yamkini leo Jumanne Mungu anataka akutumie wewe ukamtoe mtu kwenye mateso. Jina la Yesu, jina la Yesu unaweza ukalitumia kumtoa mtu kwenye mateso. Yesu anataka akusaidie ndugu, anataka akusaidie. Biblia inasema Petro na Yohana walivyomwombea huyu mtu na kuwa mzima, baada ya mshangao wa watu wengi sana, Biblia inasema kwamba sura ya 4 mstari wa 4, watu wengi waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu ikaongezeka na kuwa mpaka watu 5,000. Kwa hiyo kwa sehemu watu kwa sababu ya ishara, miujiza na maajabu wanaweza wakaamini neno la Mungu, wanaweza wakamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana unaona mitume kwa kugundua siri hiyo, fungu ambalo tulitangulia kulisoma, wanaomba tena, wanaomba kupokea nguvu kwenye sura ile ya 4 mstari wa 29 mpaka 31. Baada ya kuonja mambo ya kimungu, mitume waliomba kuhubiri neno kwa ujasiri na kufanya ishara na miujiza na maajabu. Kama wenzetu waliomba ombi hili, sisi tunakwama wapi, mpendwa mwana wa Mungu? Mtumishi wa Mungu ambaye anafikiri kwamba hatuhitaji miujiza leo, kwa kweli umepitwa na wakati, na ningependa kukusikitikia kabisa. Ningependa kukusikitikia kwa sababu ishara, miujiza na maajabu hata leo inahitajika kwenye jamii zetu, inahitajika kwenye kanisa la Mungu kumthibitisha huyu Yesu tunayemtumikia, kumpa utukufu huyu Yesu tunayemtumikia. Yawezekaneje kanisa likawa ni kanisa ambalo halina ishara, halina miujiza, halina maajabu? Tutajuaje sasa Mungu ambaye tunatembea naye? Tutajuaje kwamba huyu Mungu anatenda? Wenzetu waliomba wakamwambia, basi sasa Bwana, yaangalie mapito yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na miujiza na maajabu vifanyike kwa jina la Yesu. Mpendwa mwana wa Mungu, sisi pia kanisa la siku za mwisho ambalo tunakaa kwenye kizazi cha ukaidi, kizazi cha watu wajuaji sana, ni muhimu sana tukawa na karama ya ishara, miujiza na maajabu na uponyaji na karama ya imani, ili tuweze kuziba vinywa vya wapumbavu kwenye dunia hii ya leo. Maana tumekuwa na wapumbavu wengi sana wanaobishana kwa habari ya Yesu Kristo. Tumekuwa na wapumbavu wengi sana wanaobishana kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Nafikiri siku moja nilitoa ushuhuda hapa. Naye rafiki yangu mmoja haamini katika uwepo wa Mungu. Haamini katika uwepo wa Mungu. Kwa unaweza ukaona kizazi hiki ambacho tunacho. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo ninaposema mpumbavu usinione kama nimekuwa na maneno makali. Biblia inasema hivyo, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Tunaishi kwenye kizazi cha leo kilichojaa watu ambao ni wapumbavu, ambao hawaamini kwamba Mungu yupo, ambao hawaamini uwepo wa nguvu za Mungu zinazoweza kuponya, zinaweza kufungua watu, zinaweza kuweka watu huru. Tunaishi kwenye kizazi cha namna hii. Kizazi cha namna hii, sisi ambao tunaliamini jina la Yesu, hili jina ambalo linaweza likafanya ishara, miujiza na maajabu, tunaweza tukalitumia kuziba vinywa vya wapumbavu ili waweze kuliamini jina la Yesu, waweze kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kama neno la Mungu linavyosema kwenye Matendo ya Mitume 4 mstari wa 4 kwamba kwa sababu ya zile ishara zilizotendeka wale watu wakaamini. Sasa watu wengi wakaamini lile neno la Petro na Yohana, alafu nasema hesabu ya watu ikaongezeka hadi wakawa 5,000. Unakumbuka Injili ya kwanza ya Petro watu 3,000 waliokoka. Sasa wanaongezeka tena wengine 2,000. Mimi ninadhani kanisa la Mungu la leo, kama tukimtafuta Mungu, kumbe wakati mwingine tunaweza tukawa tunapata shida bure kwa sababu tu hatuna vitendea kazi ambavyo Kristo ameviachilia kwenye kanisa. Maana Biblia inasema Kristo alipopaa juu akateka mateka akamwaga vipawa kwa wanadamu. Halafu leo kanisa tunapofika mahali tunaanza kubeza hivi vipawa, hatutaki kutafuta hizi karama. Nafikiri tunamkosea sana Mungu. Wakati mwingine tuna struggle kwenye makanisa yetu kwa sababu ya mioyo yetu ya kutokuamini, kwa sababu ya kutokumtafuta Mungu kwa bidii. Kama tungeweza kumtafuta Mungu kwa bidii kwa habari ya karama za ishara, miujiza na maajabu na uponyaji, maana yake watu wengi watamwona huyo Mungu anayetembea na sisi, halafu utaona maelfu na maelfu ya watu wakimiminika. Nimesema jana, dhamira yetu sio kujaza makanisa. Dhamira yetu sio kupata washirika wengi ili tupate sadaka, labda ili tuwe matajiri. Tunamjua Baba yetu anamiliki fedha na dhahabu zote. Mimi swala la utajiri sijawahi kushobokea hata siku moja, kwa sababu ninamjua Yesu ambaye anamiliki fedha na dhahabu zote. Kwa hiyo hilo halinipi shida. Kwa habari ya utajiri, Yesu atanipa tu kwa majira na wakati, wala hata sina shida. Atanipa na majira hata sio marefu sana, atatupa tu hizi fedha, wala haina shida. Dhamira yetu ni nini? Dhamira yetu ni nini? Kupata ishara, miujiza na maajabu. Mpendwa wangu, mtumishi wa Mungu mwenzangu, mtoto wa Mungu uliokoka, Kuna wakati tuna struggle kwa sababu ya kutokuwa na hekima. Nasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Hivi ni mara ngapi tumejidhabihu kwa juhudi kabisa kumtafuta Mungu, kwamba Mungu achilie ishara, miujiza na maajabu kwenye huduma yao. Achilia ishara, miujiza na maajabu kwenye huduma yao. Wakati mwingine hata watu wakikusikia unaomba hivyo, unaona wanaanza kukimbia. Wanasema huyu tayari anaanza kukimbilia kwenye ufrimasoni, anaanza kukimbilia kwenye manabii wa uongo. Lakini sikiliza ndugu, ishara, miujiza na maajabu ni mali ya Kristo yeye mwenyewe. Anatenda ishara, miujiza na maajabu hata leo. Watumishi wa Mungu, pokea ufunuo huu. Anza kumtafuta Mungu kwa ajili ya huduma ambayo Bwana ameweka ndani yako. Anza kumtafuta Mungu, na hata wakati mwingine usitake kumtafuta Mungu wewe peke yako. Lishirikishe kanisa kwa pamoja, mtembee pamoja. Tamani kukua na kanisa. Kanisa langu ninaloliongoza, huu huwa ni msemi na ufunuo ambao tunatembea nao. Niliwaambia hivyo wakati tunaanza huduma, nikaambia Mungu amenileta hapa ili anipe watu ambao ninataka nikuwe nao katika kumjua Mungu. Sasa sio maneno ambayo wachungaji wengi tunaweza tukayasema, kwa sababu unajua watu wengine wanafikiri akiwa mchungaji basi anajua mambo yote. Ukweli ni kwamba hatujui mambo yote. Sijui hata kama hata 1 ya 5, 1 ya 10 ya vitu tunavyovijua ambavyo tunapaswa kuvijua, sijui kama tunavijua. Kimsingi hatumjui Mungu, bado hatumjui Mungu. Hata kama tunamtumikia, ninakwambia hata kama tuna uzoefu wa miaka nenda rudi ya kumtumikia Mungu, bado hatujamjua Mungu. Na kwa sababu Mungu anatupa neema kuwa hai, bado tuko kwenye mchakato wa kuendelea kujifunza kumjua Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Yesu anaomba, anamwambia Baba, uzima wa milele ndio huu, watu wakujue wewe, Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo mwana wako wa pekee uliyemtuma. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, huu uzima wa milele ambao Yesu ameuachilia ndani yetu, ishara na miujiza na maajabu ni sehemu yetu ya kutembea nayo katika upendo wa Mungu ambao anauachilia kwenye kanisa. Ili tuweze kutembea katika kusudi hili, tunahitaji kumtafuta Mungu. Tumwambie Mungu, ninakuomba, ninaomba, hebu anza kulibeba ombi hili. Anza kumwambia Mungu, ninaomba, achilia neema ya karama ya ishara, miujiza na maajabu, achilia neema ya karama ya uponyaji, achilia neema ya karama ya imani. Hizi karama Yesu amekwisha kuzitoa bure, ndugu yangu. Anasema alivyopaa juu aliteka mateka na kuvimwaga vipawa kwa wanadamu. Unatamani vipawa hivi leo? Nafikiri hili ni ombi letu ambalo tunapaswa kutembea nalo wiki hii nzima. Unatamani vipawa hivi mpendwa wangu? Unatamani Mungu akutumie kwa ishara, miujiza na maajabu? Kwani Mungu amekwisha kufa? Yesu amekwisha kufa? Ndiyo, Yesu alikufa na kufufuka na yuko hai, ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba mbinguni, na anaendelea kutembea pamoja nasi. Tukiendelea kutembea kwa uaminifu, Mungu ataendelea kutuhudumia. Leo tena Bwana anatamani kuachilia neema ya karama hizi juu yetu, atutumie, atutumie kabisa. Ninaenda kuomba na mtu mmoja. Yuko mtu ambaye anaumwa na anatamani muujiza wa Yesu leo. Yesu yu hai na bado anatenda na ataenda kutenda pia juu yako. Ni bahati mbaya sana, sifahamu muujiza gani umetamani Mungu akutendee katika mwaka 2024. Ulipokuwa unaanza mwaka huu, sijui muujiza gani ulitamani Kristo akutendee. Sifahamu kwa kweli, lakini mimi nitaenda kumwambia Mungu kwa habari ya muujiza wako, Mungu akaweze kutimiza katika jina la Yesu Kristo. Lakini kabla sijaomba kwa ajili ya jambo hilo, ninatamani niweze kuomba na mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuokoka ni muujiza mkuu kuliko miujiza yote ya mwanadamu. Kama kuna muujiza mkuu ambao ninaweza nikamtukuza Mungu kwenye maisha yangu, ni muujiza wa mimi kuokolewa. Oh, ninapenda kumtukuza Mungu kwa neema hii. Kuokoka ni muujiza wa kwanza. Mambo ya kuponywa ni vitu vidogo sana, lakini ninatamani sana uweze kumpokea Yesu leo. Wewe ambaye hujawahi kumpokea Yesu, lakini wewe ambaye ulikuwa umempokea halafu ukaanguka ukarudi nyuma, leo ni siku nzuri ya kutengeneza Bwana. Bwana wetu yu karibu, hatujui lini anarudi, lakini yu karibu. Tukizisoma ishara, miujiza na unabii, tunaona kabisa Bwana yu karibu. Kwa hiyo wewe ambao ulikuwa umeanguka, tengeneza na Bwana leo. Wewe ambao ulikuwa hujaokoka, tengeneza na Bwana leo. Na ninatamani nikuongoze kwa ajili ya sala hii. Wewe ambao unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe ambao unatamani kutengeneza na Bwana, hebu sema, "Ee Bwana Yesu." Sema tena, "Ee Bwana Yesu, nimesikia sauti yako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, Lakini asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu, nimesikia ukisema nami. Ninaomba Bwana unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala kuanzia leo. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze sasa na kunitawala milele na milele katika jina la Yesu. Amen. Hongera sana kwa kuokoka mpendwa wangu. Na hili ni ombi langu, hebu tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe. Halafu anza kabisa kuanza kumtumikia Mungu. Anza kumtumikia Mungu hapo. Tafuta kanisa lilo karibu na wewe ambalo watu wanakusanyika kwa ajili ya maombi, watu wanakusanyika kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Jiunge nalo, itakusaidia kuweza kumtumikia Mungu ipasavyo. Acha niombe kwa ajili ya wewe ambaye unatamani muujiza. Acha niombe kwa ajili ya wewe ambaye inawezekana ni mgonjwa, unatamani Mungu akuponye leo. Acha niombe kwa ajili ya wewe ambaye kuna muujiza unatamani Mungu akutendee mwaka huu. Ninaenda kuomba kwa ajili yako. Mungu wangu na Baba yangu, Mungu mwenye ishara, miujiza na maajabu, Mungu mwenye kuponya, asante kwa sababu uko tayari tena kwenda kulithibitisha neno lako hili kwa ishara, miujiza na maajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba Mungu wangu aliye hai ukamtendee muujiza mtoto wako huyu anayetamani muujiza katika mwaka huu, anayetamani muujiza katika mwaka huu. Uko muujiza anatamani mtoto wako huyu, anatamani ukamtendee Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tutalitaja jina lako Yesu. Na mtoto wako Mungu amekutumaini wewe, basi ninaomba ukamtendee. Lakini yuko mtoto wako asubuhi ya leo anatamani Mungu kuponywa katika udhaifu huu ambao unamsumbua katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaponya kwa mamlaka ya jina Yesu kila udhaifu na ugonjwa na fadhaa kwenye mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Ninaponya kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninaamuru toka kila udhaifu kwenye mwili huu, toka kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wangu, ninaomba Bwana nguvu yako ikawe juu ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninaibariki siku nzuri ya Jumanne leo, ikabarikiwe kwa ajili ya watoto wako hawa katika kila jambo ambalo wanaenda kulifanya. E Bwana, wewe ukaonekanie, watokee watoto wako hawa katika jina la Yesu. Ninaifunika kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Siku nzuri ya Jumanne leo, wewe ukainuliwe na kutukuzwa katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, nikutakie baraka za Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida, Shagiru 0758 443873. Mungu akubariki.
Mtakatifu.